Na mtazamaji wa Kusaga TV, unachokiona mbele yako ni msafara unaowasindikiza wagombea wa nafasi ya uwenyekiti katika kata hii ya Olmoti iliyopo jijini Arusha. Katika msafara huu wapo wenye viti walioteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hawa ni wagombeaji, ambapo ni katika mitaa ya Olmoti, mtaa wa Olteves, mtaa wa Mirongoine pamoja na mtaa wa Mlimani. Msafara huu ndio unaoashiria kile ambacho kinatokea katika kata hii. Leo hii walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi wanarejesha fomu katika usimamizi wa uchaguzi katika kata hii, ambapo ni mtendaji wa kata hii ya Olmoti. Kwa hiyo msafara huu unaelekea kuwasindikiza hawa watiania pamoja na walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya chama chao katika mitaa hii mikubwa minne ya kata hii ya Olmoti. Kwa hiyo mtazamaji wa Kusaga TV, mubashara kabisa utafahamu kile ambacho kinakwenda kutokea tukifika huko katika ofisi ya mtendaji wa kata ya Olmoti. Hapa kumbuka, uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27 na leo hii ni tarehe 1, tunazo siku takriban 26 kuelekea hiyo Novemba 27. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ndiyo hamsha hamsha ambayo inaashiria kuelekea uchaguzi huo. Na nikukumbushe tu kwamba Arusha huku watu wanasema tayari kushaanza kuchangamka, na hii ndiyo dhana halisi ya sentensi hiyo kwamba kushaanza kuchangamka. Msafara huu uliosheheni viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi katika matawi kadhaa katika kata hii wanawasindikiza pamoja na wanachama wao, madereva bodaboda wa kata hii wanaelekea sasa kuwasindikiza wagombea walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha katika mitaa hiyo minne. Kumbuka ni mtaa wa Olmoti uliobeba jina la kata hii, lakini upo mtaa mwingine wa Olteves, lakini pia mtaa mwingine ni mtaa wa Mirongoine ambao huko ndani ya kata hii, lakini pia mtaa wa mwisho na wa nne ni mtaa wa Mlimani, ambapo wote kwa pamoja muungana wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika kurejesha fomu. Kumbuka vyama vingine wao inaelezwa walisharejesha katika siku kadhaa za nyuma, na tusubirie mtanange ambao utaanza pale ambapo kipenga cha kuruhusu kampeni kitakapopulizwa, basi tutategemea kuona hamsha hamsha ikiwa kubwa zaidi. Hapa ni katika kurejesha tu fomu, bado kampeni yenyewe bado hawajaidhinishwa na wasimamizi wa uchaguzi, yaani TAMISEMI, ili kupitishwa rasmi kuwania nafasi ya wenyeviti katika mitaa hii. Kwa hiyo tusubirie kitakachojiri katika msafara huu, lakini pia kitakachojiri katika kule ambako tunakwenda kurejesha fomu hizi. Kusaga TV mubashara kabisa. Mimi naitwa Tesha Sengelela.
Kwa majina anaitwa Michael Godwin Molel, ni mwenyekiti wa mtaa wa Oltevesi, kata ya Olmoti, halmashauri ya jiji la Arusha. Siku hii ya leo tumekutana hapa kwa sababu tumerudisha fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Oltevesi, na sisi kama Chama cha Mapinduzi, chama dume tena dume la mbegu, tukaona basi angalau tufike hatua ya kukabidhi fomu hii hapa kwa mkurugenzi wa uchaguzi ngazi ya kata ambaye ni mtendaji wetu wa kata hii ya Olmoti, ndugu Emmanuel Ayo.
Lenyewe tangu mnachukua fomu mpaka leo hii mnarudisha, liliendaje?
Hili zoezi limeenda vizuri kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama timamu. Kwa hiyo hakuna bugudha wala hakuna namna yoyote ya kuvunja amani au kuondoa utulivu katika eneo la kuchukua na kurudisha fomu.
Wagombea wengine wa vyama vingine na wenyewe pia wamerudisha fomu, upo tayari kupambana nao?
Siko tayari kupambana nao kwa sababu wale ni michepuko ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wale ni wasindikizaji. Sasa unapambanaje na mchepuko, rafiki yangu?
Unamaanisha nini kusema mchepuko?
Na maanisha kwamba hivi vyama vingine vyote ni nyumba ndogo za Chama cha Mapinduzi. Sasa
Lakini watagombea, uko tayari kupambana nao?
wale wagombea wanatusindikiza wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Wewe ukiangalia ikijani alafu kaangalia na jamaa wanapata nini?
Kwamba unamaanisha ninyi mshashinda?
Hatumaanishi tumeshashinda, tunamaanisha kwamba wao wenyewe wanatupigia kura CCM, kwa sababu ukiangalia kwa mfano mtaani kwangu pale walituambia kwamba tunaenda kuchukua fomu ili tusikose ruzuku. Sasa watu wako serious?
Kampeni zikianza, unaahidi kampeni za namna gani?
Mimi naahidi kampeni za kistaarabu sana. Na wana Oltevesi ni watu wa amani, ni watu watulivu, lakini ni watu wanaopenda maendeleo, na kwa sababu mimi jembe lao nipo, wewe unategemea nini zaidi ya amani pale Oltevesi?
Kama umeahidi kampeni za kistaarabu, lakini leo hii hapa hapa ushaanza kuita mchepuko.
Nasema ni michepuko kwa sababu gani? Kabla hawajachukua fomu wametufuata wakaniambia, Michael, kwanza tunakuomba tusamee kwa sababu sisi kule tumeahidiwa laki. Sawa bana, sasa tunachaje laki afu ni hela wajinga rafiki yangu. Ni maneno ya kwao. Kwa hiyo wale jamaa kwanza sasa hivi tunavyozungumza mgombea niliowekewa mimi ni yule aliyopata kura 2 juzi wakati tunapambana naye. Sasa pale wako serious hao jamaa? At least mngeniletea mtu kama Lema angalau ndo ningebato naye kwenye hii kitu. Sasa unaletea Gerard kweli? Mko serious? Labda nikuhakikishia Kusaga kwamba pale Oltevesi sisi hakuna mgombea mwingine atakayepewa kura za ndio tofauti na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kazi zilizofanyika zimefanyika chini ya mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi. Sasa unategemea mwingine ashinde kwa mlango upi?
Mimi kijana mwenzenu Agustino Lobulu Dilala, mimi ndio mgombea wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, gombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Mlimani. Leo hii ndio nimerudisha fomu yangu.
Mwambie endapo utapitishwa kule katika usimamizi wa uchaguzi, utaahidi kampeni za namna gani?
Kwa kweli mimi nawaahidi wananchi wangu wa mtaa wa Mlimani na kata ya Olmoti kwa ujumla kwamba kampeni zangu zitakuwa ni za amani, zitakuwa ni za upendo kwa watu wote, na hata pia tutakapoenda kuwa viongozi wao, naahidi ya kwamba wananchi wetu wote watafanya kazi zao, na sisi tutakuwa na amani na wananchi wote, tutawapenda bila kuwatenga, bila kumbagua huyu ni nani yule ni yupi. Kwa hiyo naahidi ya kwamba tutakapokuwa viongozi wao tutafanya nao kazi kwa ushirikiano wa hali ya juu.
Kwa majina naitwa Geoffrey Ismaili, ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi mtaa wa Olmoti. Tunashukuru sana kwa sababu tumepata mapokezi mazuri kutoka kwa wanachama wetu, lakini pia serikali imetuonyesha kwamba ni jinsi gani tumepokelewa vizuri kwa zoezi hili, lakini pia niahidi kwamba kama Mungu akisaidia nikienda kuwa mwenyekiti wao nitakuwa kisemeo cha wananchi kwa matatizo yao kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Endapo utapitishwa na wasimamizi wa uchaguzi, kampeni zitakuwaje?
Tumejipanga kupiga kampeni za kistaarabu kwa sababu serikali imeshafanya mengi na Chama cha Mapinduzi kimeshafanya mengi. Kwa hiyo tutapiga kampeni za kistaarabu kwa kifupi.
Mimi kwa majina naitwa William Olenda Lut Kivuyo, ni mgombea wa CCM mtaa wa Mrongoene, kata ya Olmoti.
Zoezi la leo hii limeendaje?
Zoezi la leo limeenda vizuri na tumewarejesha fomu kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri. Ndio.
Katika kata hiyo inaonekana wewe ndio kaka yao kwa wote waliopitisha na Chama cha Mapinduzi. Unaahidi nini na unawafundisha nini?
Kwanza, jambo la kwanza, kama ambavyo ulivyosema hujakosea. Mimi ni mwana CCM toka 77 chama ilivyounganishwa cha tano na ASP, na nimekuwa mwenyekiti wa kata hii kwa muda wa miaka miwili, na ninachoahidi ni tutafanya kampeni ya kiustaarabu na tutazingatia sheria zote zinazoelekezwa na serikali za mitaa. Ndio.
Uchaguzi wa mwaka huu sio kama mwaka 2019 kupita bila kupingwa. Unao pia wamejitokeza. Unatarajia nini? Battle itakuwaje?
Kwanza nataka nikuhakikishie kwamba mimi nitashinda, na si mimi tu, mitaa yote katika kata ya Olmoti CCM itashinda. La pili, tunashinda kwa sababu moja kubwa. Chama cha Mapinduzi huwa inakuwa na ilani ya uchaguzi, alafu ina malengo ya miaka 10. Sasa katika kata Olmoti tuna miradi mingi ambayo imefanywa na serikali ya Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo tuna miradi ambayo tayari inajiuza. Lakini la pili, na sisi wenyewe ni makandidate ambayo tunajua kuisemea Chama cha Mapinduzi kutokana na mazuri ambayo yalitekelezwa na serikali ya awamu ya sita.
Yako mengi ambayo yanaweza katokea kwa mbeleni. 27 ukaanguka. Upo tayari kukubali matokeo?
Jambo la kwanza, sianguki, mimi ni senior ndani ya CCM. Lakini la pili ni toka mfumo wa vyama vingi vilivyoanzishwa, nimekuwa na kitengo ambacho mara nyingi huwa naongoza CCM, na kila mahali ambapo nilikoongoza CCM, kwa maana ya kwamba wagombea wa CCM, CCM inaibuka mshindi. Kwa hiyo sitegemei kwamba nitashindwa.
Wakati fulani kila chenye mwanzo kina mwisho. Huwezi kuona inawezekana kama mwisho wako.
Hapana, ndio mwanzo wangu.
Lakini uko tayari kukubali matokeo.
Mimi sijui kama unajua, unamfahamu mtu anaitwa Steven Wasira? Basi mimi ni Steven Wasira kwenye kata hii. Jambo la kwanza, chama niliyosimama ambayo imenipa tiketi ya kusimama kuipeperusha bendera ni CCM. CCM ambayo imeasisi kukomboa nchi nyingi kusini mwa Afrika kwa sera zake nzuri. La pili, ninajiamini kwa sababu sera ya CCM ni sera nzuri.
Na inahubiri amani na utulivu. Kwa hiyo najiamini kwa sababu wakati wa kampeni nitakuwa mtulivu na nitahakikisha kwamba nitakuwa nahubiri amani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nachoamini kwamba nitapata kura. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ukiangalia umri wangu na vijana waliopo ambao wamegombea kwenye maeneo mengine. Kwa nini wananchi wamenichagua? Wamenichagua kwa sababu majority walionipa kura ni vijana na wakina mama. Kwa hiyo ndio maana najiamini.
Kwa majina naitwa Leonia Joseph Mmasi, ni mgombea wa kundi maalum, viti maalum, mjumbe mtaa wa Olmoti.
Mtaanza rasmi kampeni, wewe ndio mwanamama mwenyewe, upo tayari kuwavuta kina mama wengine wakupigie kura na wapigie wagombea wa Chama cha Mapinduzi kura?
Kwanza kabisa nataka nikuambie kwamba kwenye mtaa wangu sina mpingamizi. Kwa hiyo wamama wote, vijana wote, wababa wote wananiunga mkono. Mbali na kugombea ujumbe huu wa serikali ya mtaa, nyuma nilikuwa katibu wa siasa na uenezi wa kata. Kwa hiyo wanaijua kazi yangu.
Kwa majina naitwa Betha Andrea Fimbari, ni mgombea wa ujumbe wa serikali ya mitaa katika mtaa wa Olteves. Nitakapopata kura nitatekeleza kauli mbiu ya mama anayesema kwamba wanawake tuwe mstari wa mbele katika kutatua maamuzi.
Naitwa Emmanuel Lenokoyo Molel, ni mgombea wa nafasi ya ujumbe tawi la Olteves.
Tumerudisha fomu.
Leo tumerudisha fomu, tumekuja tuko na wenye viti wetu hapa ambao ndio tumerudisha fomu kama katiba inavyosema au kanuni inavyotudai. Kwa hiyo tumerudisha, tunafurahi sana kwamba wale ambayo walitupa kura zao tusindikiza pia leo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa sababu leo tumerudisha fomu, tuna uhakika kabisa kwamba kwa wingi wao waliojitokeza leo, hata ile tarehe 27 ambayo tutakwenda kuwa na wenzetu wale wa upande mwingine wa mama mdogo, tuna uhakika kabisa kwamba kura zote hizi watatupa sisi kama wajumbe wa serikali za mitaa.
Baada ya kutoka katika ofisi za mtendaji wa kata, wakati huo huo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wagombea wao pia walikuwepo na walifika katika ofisi zile na kurejesha fomu, hali ambayo inadhihirisha tarehe 27 mwezi wa 11 ndipo refari wa mwisho ambaye ni mwananchi ataamua kati ya wale wa CCM pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na hapa tumefika katika ofisi ya Chama cha Demokrasia katika kata hii ya Olmoti na tumefanikiwa kuzungumza na kiongozi wa Chadema akitueleza namna zoezi ilivyokuwa na wao namna ambavyo wamerejesha fomu.
Kwa majina yangu naitwa Nuhu Edward Soko. Tuko ni mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya. Tuko Olmoti. Zoezi la kuchukua fomu na kurudisha fomu tumelikamilisha. Tumeweka wagombea wote kwenye mitaa yote na wajumbe wake. Mambo yameenda vizuri sawa sawa. Mambo vizuri kabisa ni. Changamoto hadi dakika hii bado hatujakutana nazo, sijui kwa dakika zijazo. Sisi kama kawaida yetu kampeni zetu zinakuaga za kistaarabu, za kwenda kuelimisha wananchi, basi ili watupe kula. Na wananchi wako tayari kutupa kula na tunakwenda kushinda mitaa yote. Yote tutachukua.
2019 mlishindwa kushiriki kutokana na changamoto zile. Kwa sasa hivi unawaambia nini wapinzani wenu?
La kuhusu kushindwa kushiriki hilo liko nje ya uwezo wangu. Lakini la sasa hivi tunakwenda kuchukua mitaa yote. Kama mnavyojua uchaguzi ukiwa huru na haki, hawa jamaa hawana pa kutobokea. Na safari hii tumejipanga, tunakwenda kubeba mitaa yote.